Bam, na wenyewe uko bam. Yaani roho ikitaka kuuita mwili kabla haijaita, yani mwili uko bam, umeamka.
Mwili umeshaamka tayari.
Ziga bala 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 bazira. Ila kama hujautrain mwili, ai.
Ni kazi. Kazi sana.
Kwa hiyo lazima utrain mwili wako mtumishi. Na una train namna gani? Moja hapo ni hivyo, kuna maombi, kuna fasting, kufunga ni moja ya kitu ambayo ungesema inaua kitu inaitwa suke. Yaani suke ni ule uhai wa mwili, yaani unaukwe chini. Alafu unaamsha zoe ule uhai wa roho. Maneno mazito mazito ya Kigiriki haya. Anyway, tuachane na haya, lakini ni simple kwamba yani unakuwa umeukunja ule mwili, una nini uamke.
Kabisa.
Sawa? Training ya maombi, kukaa pale maombi nusu saa, lisaa, masaa mawili, ndio mwili utulie pale. Unajua kuna mtu ambaye hawezi kaa kutulia. Yaani anahangaika, yaani kwenye maombi ameshika simu, ameinuka akaenda kunywa maji. Yaani mwili wako unakuendesha, inabidi unywe. Zika bala bala bazira. Mtumishi, ni vizuri ngoja nikwambie kitu, neno la uchokozi, ingawa ni onyo, lakini pia neno la uchokozi. Ujiandae kwa ajili ya vita siku ya vita.
Kweli. Kabisa.
Kama umeelewa. Kwa hiyo hausubiri siku ambayo hali ndio mbaya ndio unaanza kusema hey, pona. Hey, pona. Inuka. Mtumishi, unatakiwa mwili wako umesha utrain ujue neno, uitikie neno. Siku ukisikia ile homa unasema homa toka katika jina la Yesu, na inaenda. Si umeelewa? Ukiamka asubuhi ukasikia tumbo linazunguka, unaweka mkono pale, kera mashatika la prokosa prakatika la kradi. Pona katika jina la Yesu. Na inatokea. Kwa sababu umesha utrain mwili kusikia na kuitikia sauti ya Roho.
Kabisa.
Ila kama hautrain,
Nakuelewa.
Aya, ya, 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 ya. Ni Gehazi huyo kapewa fimbo akaenda kumwekea yule mtoto, ile fimbo ikufanya kazi. He? Hasa man of God ifanye kazi. Unasemaje? Hii ni fimbo ya mtumishi wa Mungu, ina upako, ina nguvu. Unaibebaje unaenda kuweka pale ifanye kazi? Najua umenishangaa, na wengine pia anayesikiza pia ameshangaa, ndio. Kwa sababu kama huja train roho yako kuitikia mambo ya Mungu, siku ukipewa hiyo roho haifanya kazi, inafanya kazi gani?
Haiwezi, haiwezi, kweli.
Kama kuna watu walisikiza Rhapsody ya jana, sawa? Tulikuwa tunazungumza namna ya, ungesema hali ya roho yako ikoje. Yaani roho yako ina hali fulani hivi. Kuna wasikilizaji mngeona haleluya alikuwa ananiangalia ndio amefanya nicheke kwa sababu amenishangaa. Ndio, kuna hali ya roho yako ndani ya moyo, hali yako ikoje? It matters. Inajalisha.